Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Wananchi wa kata ya Ludete katika mji mdogo wa Katoro wamelalamikia huduma mbovu za afya zinazotolewa katika kituo cha afya Katoro, ikiwemo ile wa kutotoa kipaumbele kwa wagonjwa wanaofika wakiwa wamezidiwa, hivyo kupelekea mgonjwa kupoteza maisha kabla ya kupata huduma. Ni mkutano wa hadhara wa mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigella ukiwa mahususi kwa ajili ya kusikiliza kero zinazowakabili wananchi, na hapa anapokelewa na malalamiko ya wajawazito na watoto chini ya miaka 5 kutozwa fedha kwa ajili ya kumuona daktari, huku pia wakitakiwa kwenda kununua dawa kwenye maduka ya dawa tofauti na maelekezo ya sera ya afya.
Cha afya Katoro. Saa 6 usiku unampeleka mtoto ana hali mbaya, ila ukifika utachukuliwa vipimo na dawa hupewi, unaambiwa nenda dirisha la dawa. Ukifika huwezi ukapewa hata Panadol, wanakuambia nenda kwenye dirisha la dawa. Sasa hapo mimi najiuliza, ina maana hata Panadol haipatikani? Anakuambia hatuna, tumemaliza kabisa, hamna dawa, nenda ukanunue pale dirisha la dawa. Sasa hapo mimi najiuliza maswali, hapa duka la ndani hamna hata Panadol ya kumpa mtoto na ni usiku, afu muda huo unajikuta hauna pesa, na pale dukani, na ni duka la hapo hapo hospitali, zimetoka wapi za kuweka pale na pale ndani zikakosa?
Katika kituo chetu cha afya. Jamani, sisi wanawake tukifika pale tunatozwa hela. Ukiwa na mgonjwa unaenda kwanza kukata bima. Ukiwa hauna bima unaambiwa kwamba ukate nani shilingi 5,000.
Sogeza.
Ukishakata hiyo shilingi 5,000 unaambiwa mgonjwa wako mwache hapo, na wakati anahangaika uende ukatafute dawa. Hiyo dawa mnasema kwamba mnatoa pesa, lakini sisi huku tunailipia pesa. Kwa nini tulipie pesa na wakati mmesema kwamba dawa mnatoa hela, tuwe tunapewa dawa ya bure, lakini tunatoa pesa? Na mgonjwa unaambiwa kwamba acha mgonjwa wako ufuate dawa. Je, nikimkuta amekufa?
Uongozi wa hospitali ya serikali ya Katoro una utaratibu mbovu. Nimezika mtoto mimi juzi kwa sababu ya uzembe wa hospitali ya Katoro. Nimepeleka mtoto akiwa mahututi kituo cha afya.
Kituo cha afya au hospitali?
Nimepeleka mtoto akiwa mahututi hapo, nikamkuta muuguzi anahudumia dada mmoja ambaye alikuwa na hali ya kawaida tu. Nikamuomba, naomba mtoto
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
huyu kwa kuwa yuko serious sana, naomba wachane na huyu, muhudumie huyu mtoto. Yule muuguzi akanijibu kwamba usinipelekeshe. Hatimaye yule mtoto alifariki hapo. Zika mtoto kwa sababu ya uzembe. Aidha labda ungefanyika utaratibu wa kumhudumia yule mtoto, yule mtoto angekuwa hai mpaka sasa hivi.
Mganga mkuu wa wilaya Geita Modest Buchard amekiri kuwepo kwa changamoto katika kuwahudumia wajawazito, na hapa anaeleza sababu zinazopelekea changamoto hiyo.
Ni kweli kuna kero kwa mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5. Lakini pia hiyo kero inaletwa kwa nini? Katika zahanati, katika vituo vya afya na katika hospitali. Kwenye zahanati kuna dawa ambazo hazipatikani kutegemea na uwezo wa zahanati ile. Kuna dawa ambazo hazitapatikana pale. Ukienda kwenye kituo cha afya, kwa mfano unapeleka mama mjamzito ambaye tunaona kwamba huyu mama anaweza akapata kifafa. Dawa za kifafa kwenye zahanati au kituo cha afya hazipatikani, zinapatikana kwenye hospitali.
Hapa mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigella anatoa maelekezo ya nini kifanyike.
Elewa kwa nini hamridhiki na maelezo ya DMO. Wako nina uhakika, wako wamama wajawazito haendi kujifungua, lakini akienda pale kuanza kujieleza tunaambiwa alipie kwanza kabla hajaenda kwa daktari. Kwa hiyo wako wa namna ile. Wako watoto wadogo hajafika kwenye eneo la dawa, lakini mwanzoni mwa mchakato kabla hajamuona daktari, wako wanaambiwa walipie pesa. Kwa hiyo hoja yenu naielewa kwamba ni hoja ya msingi.
Sasa DMO madam anayasema hayo ndio utaratibu, aandike matangazo akayaweke kwenye vituo vya kutolea huduma.
Kuimarisha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto ni miongoni mwa vipaumbele vya Wizara ya Afya kwa mwaka 2023/24, lengo likiwa ni kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Hata hivyo, bado kumekuwa na utata juu ya matibabu bure kwa makundi maalum wakiwemo wajawazito, watoto na wazee. Kutoka mkoani Geita, Rehema Matoo, Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.